Kweli wananiita Kingwendu, Kingwendu lile mzee wa duniani, ukipenda niite mbunge mtarajiwa. Heno heno mwanangu, nimependeza kwa raha zangu. Niko ndani ya studio inaitwa FJ Studio ndani ya Mwanza. Njoo upate kila kitu kwa raha zako. Ukitaka stili picha mwanangu kwa raha zako, picha za cover mwanangu unatokea kama mzungu kwa raha zako. Mupe la duniani heno heno. Umeona bwana? Kama una nyimbo zako njoo hapo upate la duniani. Kama unaimba singeli kama bongo flavor, anyway, welcome please my friend, upate la duniani. Why? Mwanza hiyo. Mwenzako tayari nishapiga singeli langu. Nasema meli imezama. Nasema meli imezama. Meli imezama masela, meli imezama wapi? Meli imezama mwanangu, meli imezama wapi? Karibu na ukiokelewe. Hilo wewe baadaye usiniibie. Yes, senti.
Mimi kwa majina naitwa Deus William, ni mzaliwa mkoa huu wa Mwanza, wilaya Ilemela. Wakati huo mzee wangu akiwa ni mtumishi Wizara ya Mambo ya Ndani, akawa amestaafu akahamia mkoa wa Mara. Fika kule na mimi nikafikia umri wa kuanza shule, nikaanza darasa la kwanza mpaka la saba. Mwenyezi Mungu akawa amenijalia pale nikafaulu, kaendelea na masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Baadaye nikafaulu kujiunga na kidato cha tano na cha sita mkoa wa Geita. Kiwa pale nimesoma, Mwenyezi Mungu akajalia nikafaulu, kaenda kujiunga chuo kikuu mkoa wa Dar es Salaam. Nimekaa pale nikasoma, baada ya miaka mitatu kuisha, kwa nimemaliza nikaanza jitihada za kutafuta kazi. Nimetafuta kazi huku na kule, nikapata nyendo za mzee wangu na mimi nikafanikiwa kupata kazi Wizara ya Mambo ya Ndani, nikapangiwa mkoa wa Iringa kuanza kazi. Nikiwa kule nimefanya kazi, kafikia wakati wa likizo, nikawa nimekuja hapa Mwanza kusalimia kakaangu. Nikiwa katika mapumzikoni siku moja nikawa nimechakaa kidogo nywele, nikasema lao nifike saluni nizinyoe, lakini nilikuwa kuna sehemu ninaenda. Basi nikampigia bodaboda wangu kwa ajili ya kuja kunipitia ili niweze kwenda nakotaka kwenda. Bahati nzuri akawa amefika, akanipigia simu na nimeshamaliza kunyoa, ila natoka ndani napita kwenda kwa bodaboda wangu, akapita dada mmoja akasalimiana naye pale kana kwamba wanafahamiana. Dada kwa kweli mimi niseme ukweli, baada ya kumuona nilivutiwa naye sana. La, I say. Basi nikamuuliza bodaboda, unamfahamu dada? Akasema wanamfahamu. Kama wewe umempenda bosi, sema nikupe namba. Nikamwambia naomba namba. Kumbe namba yenyewe alikuwa hana bana. Basi nikawa nimemwambia twende na kwenda, alafu toa namna ya kufanya. Baada ya kuachana na bodaboda wangu, nikawa baada ya siku mbili tatu nikaanza kumfikiria yule mdada niliyemuona siku ile, kwa maana kwa amenikaa kichwani sana. Mungu si asumani, nikaja nikakutana naye. Nikamwomba namba ya simu, akanikatalia, akasema yeye hana simu na hawezi kunipa namba ya simu. Nikasema basi ilikuwa imepita hivyo. Kukaa baada ya wiki moja mbili tatu hivi, nikawa natoka zangu mjini, nikawa naenda nyumbani, nimeshuka pale kwenye bajaji maeneo ya karibu na nyumbani pale hivi. Nikasema leo nipate kinywaji ndio niende nyumbani. Kulikuwa kuna restaurant jirani hivi, nikasogea pale hivi, nikaagiza kinywaji changu, nikawa nakunywa. Nageuka hivi kidogo namuona yule dada amekaa anakunywa maji. Nikapiga mahesabu nimfuate tena au nifanyaje? Lakini nikapata ujasiri, nikasema nimfuate. Nilikuwa na kinywaji changu, nikamfuata, nikafika nikamsalimia, akaniitikia. Bahati nzuri akawa amenikumbuka na yeye, nikamwomba namba ya simu vile vile, akaniambia yeye namba ya simu hana. Lakini nikajaribu kumforce force, akasema wenda nipe namba ya mdogo wake. Na mimi nikasema basi naomba hiyo namba ya mdogo wako, kama nihitaji kuongea na wewe nitakupata. Baada ya siku mbili tatu nikawa nimempigia yule dada simu, akapokea, nikamuelezea mimi ni nani, akawa amenifahamu kidogo kwa umbali japo si kivile.
Nikaanza jitihada na mimi za kwanza kumpeleleza hapa na pale, nikamtafuta rafiki yangu, alisema anamfahamu yule mdada. Nikamwambia wewe unamfahamu vipi? Akanielezea anafahamu mpaka familia yao vizuri, background yao vizuri. Na nikasema sasa kumbe ni mwanamke sahihi ambaye naweza nikawa naye mimi, kulingana na zile nani nilipeleleza mimi mwenyewe, nikamjua jua japo kwa umbali zaidi, aliponipa maneno ya bodaboda wangu kuhusu anavyomfahamu. Basi nikampigia simu nikamwomba tuonane, akakubali kweli, tukaonana, tukaanza ukaribu kidogo, kufahamiana, uhusiano ukafika pale. Basi na mimi nikawa namchunguza kidogo, maana pata kumjua kidogo, sio nikawa na mahusiano na mtu ambaye hayupo sahihi kwangu. Basi kwa kuwa tulikuwa tushafanya mazoea na yule dada ya karibu sana, kwenye mahusiano madogo japo si makubwa kiasi kile. Baada ya siku kadhaa kupita, tukawa nimemwomba tukutane, kwa sababu tayari tushakuwa pamoja kwa ule uhusiano hapa na pale, tunafahamiana vizuri. Tukamwomba kukutana, akawa amenikubalia, tukapanga siku na saa. Basi ile siku ilipofika, mimi nikawa nimemkumbusha kwa message
Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime.
Every day I swear I need you. With each glance, I love you more and more.
kwa ajili ya kukutana, akawa amereply naye kumba kuwa anakumbuka hivyo tutakutana. Basi mimi nikafanya maandalizi madogo madogo, nikajiandaa kwa ajili ya kukutana naye, wala hata nifanyie surprise ya kumvisha pete ya uchumba. Tukafika eneo tulilopanga kukutana, muda uliofika ule akawa nilifika mimi kwanza, afu ndo baadaye akawa amekuja yeye, maana mimi nilikuwa niko moto kidogo yani, maana si unajua nishapenda. Akawa amefika na yeye, ile tumekaa pale tukaagiza kinywaji, tukawa tunakunywa, tumeongea ongea pale mawili matatu, nikamwambia afumbe macho nifanyie surprise, akatoa pete kumvisha, no, akawa amekataa. Akaniambia fuata taratibu zote, njoo nyumbani, tambulishe, taratibu ufanyike, utanivisha pete. Basi mimi nikarudi nyumbani siku mbili tatu, nikaeleza wazee wangu nimepata mchumba, nahitaji kumuoa, hivyo naomba kama ikiwezekana mubariki hili swala. Wakawa wamebariki, wakasema hawana shida na hilo. Nikachukua maamuzi ya kwenda kujitambulisha kwa yule dada, nikaenda nikajitambulisha, karudi wazee wangu wakaenda kufanya taratibu zote za mahari, wakalipa mahari. Basi na mimi nikapangiwa siku ya kwenda kumvisha pete mchumba wangu. Nikaondoka mimi na rafiki zangu, nikaenda kwao na yule mdada nyumbani, nikamvisha pete ya uchumba.
Nimeumia wasielewi. Waandishi kutoka Channel 10, Star TV wapo, ITV wapo, wale wote ni waandishi wa habari.
Akawa tayari ni mchumba wangu, na siku ya ndoa ikawa imepangwa, ambayo ndio siku yenyewe hii ya leo imepangwa, tumefika mahala hapa. Mimi nasema tu nishukuru sana Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii ya leo na kutufikisha katika tukio hili, tukio adhimu sana, tukio ambalo kila mmoja anatamani alipate, na mimi nimefurahia sana. Vile vile niwashukuru familia yangu kwa kunilea malezi bora mpaka nimefikia mahala hapa. Vile vile nimshukuru wakwe zangu, wamenizalia mke mwema, mtoto mzuri nampenda sana. Nashukuru wafanyakazi wenzangu walioweza kusafiri mbali mrefu kuja mahala hapa kwa ajili ya kuja kuniunga mkono katika siku ya leo. Vile vile shukrani za kipekee ziende kwa kakaangu kipenzi, amenisaidia sana katika somo yangu yote, naanza darasa la kwanza mpaka la ngapi, alikuwa akinilipia ada hapa na pale nikiwa na changamoto yote, na hajawahi kunitupa mkono hata leo hii nikiwa na shida mbalimbali, basi nafika namueleza, anaweza kunisaidia. Lakini vile vile niweze kusema tu ni washukuru wanakamati waliowezesha siku hii ya leo, ambao tunaona ukumbi umependeza kiasi hiki tunavyouona, si kwamba tu eti umependeza from nowhere. Kamati imefanya kazi kubwa sana, nawashukuru sana.
They're ours.
For a lifetime,
I'll love you. Two hearts, one beat.
you whisper to me,
Be mine for a lifetime.
it's the little things that make our hearts meet.
It's like I can hardly breathe when you say my name.
I know we've waited and we've prayed.
Oh, darling,
Say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are
for a lifetime.
Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime.
Every day I swear I need you. With each glance, I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat.
Unaweza tembelea kwenye website yetu ya www.fjproductiontz.com ama tembelea kwenye email yetu ya fjproduction4@gmail.com ama wasiliana nasi kupitia nambari ya 0753368900. Watu wote mnakaribishwa. Kizuri, gawana na wenzako.